Na huko Tanzania hivi karibuni visiwani Zanzibar kumeripotiwa kesi nyingi za wagonjwa wa chikungunya. Chikungunya ni ugonjwa unaoelezwa kuwa ni unaenezwa na mbu wa aina fulani na kusababisha homa kali kwa mtu. Inaelezwa kwamba japokuwa ugonjwa huo unaweza kusababisha vifo, lakini mtu anapoathiriwa anapata maumivu makali na viungo katika viungo vyake vya misuli na wakati mwingine husababisha hata kushindwa kutembea. Hivi karibuni taarifa zinaeleza kuwa baadhi ya maeneo visiwani Zanzibar kumeripotiwa kesi nyingi za ugonjwa wa chikungunya. Tumsikilize mwandishi wetu.
Ugonjwa huu unaoenezwa na mbu aina ya Aedes aegypti na Aedes albopictus kwa mara ya kwanza uliripotiwa katika mikoa ya pwani ya kusini mwa Tanzania na Zanzibar. Nimezungumza na mtafiti wa magonjwa yanayosababishwa na mbu Dr. Issa Limo wa Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ya Ifakara, ambaye anasema mbu hawa humuuma mtu wakati wa mchana na zaidi yale maeneo yaliyo wazi kama miguu na mikono.
Changamoto zinazopatikana wakati wa kuudhibiti huu ugonjwa ni pale tunaposema kwamba huu ugonjwa kwa vile unasababishwa na kirusi hauna kinga, yani chanjo, hakuna chanjo ya huu ugonjwa na vile vile hakuna tiba. Kwa hiyo njia pekee ambayo inayobaki kuudhibiti huu ugonjwa ni kupambana na mbu ambao wanaeneza huu ugonjwa.
Kwa sasa ugonjwa huu ambao unaelezwa kutokuwa na chanjo unaweza kudhibitiwa kwa mtu kuzuia kuumwa na mbu hao. Lakini taasisi hii inafanya tafiti za kuzuia ugonjwa huu ambao dalili zake hufanana kabisa na zile za ugonjwa wa Zika na dengue.
Huyu Aedes aegypti anaeneza magonjwa zaidi ya mawili. Yani anaeneza huu ugonjwa wa chikungunya ambao nimeutaja, anaeneza vile vile ugonjwa wa Zika ambao vile vile ni unatokea kwa kasi sana maeneo mengi duniani, na vile vile anaeneza ugonjwa wa dengi ambao vile vile tulishawahi kuwa na dengi hapa Dar es Salaam, na anaeneza vile vile ugonjwa mwingine ambao kitaalamu tunaita yellow fever.
Zanzibar kwa sasa ugonjwa huu unaenea kwa wingi. Kwa mujibu wa mtandao wa All Africa, Zanzibar huandikisha wagonjwa takriban 50 kila siku katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Licha ya kuwapo juhudi za kuukabili ugonjwa wa chikungunya, lakini bado kumeripotiwa kesi nyingi za ugonjwa huu. Tumefika hapa visiwani Zanzibar kufuatilia hali ya ugonjwa huu wa chikungunya ambao umevikumba visiwa hivi. Lakini hata hivyo, jitihada zetu za kuzipata mamlaka kuzungumza nasi zimegonga mwamba mara baada ya kufika katika Wizara ya Afya na kukuta viongozi mbalimbali wakiwa wamesongana na mlolongo wa vikao na hivyo kushindwa kuzungumza nasi. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.